Hivi punde umetoka kumalizika mchezo wa ligi daraja la pili, mchezo ambao mwenyeji wa mchezo alikuwa ni Mlale Football Club kutoka mkoani Ruvuma, alikuwa anamwalika mgeni wake Iringa United kutoka mkoani Iringa, na mchezo huu umepigwa katika dimba la CCM wilaya Mbinga, na tumeshuhudia dakika 90 kwa maana kipenga cha mwisho cha mwamuzi ameweza kumaliza na Iringa United wameweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya wenyeji wao Mlale. Mwalimu, habari?
Nzuri sana.
Unapata alama tatu kwenye kiwanja cha ugenini katika mchezo mgumu kabisa. Kama mchezo wa kwanza ulitoka kupoteza dhidi ya Korosho, lakini mchezo wa leo unashinda tena ugenini kwenye mchezo mgumu kabisa dhidi ya mwenyeji wako Mlale. Nini labda siri ya mafanikio ya mchezo huu?
Siri kubwa ni kwamba baada ya kupoteza mechi na Korosho kule Tunduru, tulifanya marekebisho katika timu yetu, na ndio kitu ambacho kimetokea leo, kwa sababu nia yetu kama tulivyoongea jana ilikuwa ni kushinda sisi, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa tumeshinda. Mlale ilikuwa ni timu nzuri, wametupa changamoto, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa tumeshinda goli 2.
Naam, na ushindi wa leo inawezekana kwa namna moja ukawa na faida kubwa kwako kuelekea kwenye msimamo wa ligi daraja la pili kwenye grupu lenu. Na labda sasa kwenye mchezo unaofuata unajipangeje kuelekea mchezo unaofuata kuhakikisha kwamba una hichi ulichokipata leo unakiendeleza kwenye mchezo ujao?
Tutaendelea kujipanga vizuri kwa sababu tuna advantage kwamba tumebakiza Iringa mechi tatu nyumbani, ambapo tukitoka hapa tunakwenda kucheza na Eagle kutoka Dar es Salaam. Kwa hiyo tuna mechi tatu nyumbani. Alafu baada ya hizo mechi tatu nyumbani tutasafiri kwenda Mbeya kucheza na Tuku Star. Kwa hiyo tutajipanga vizuri kuhakikisha zile mechi za nyumbani tunakwenda kushinda.
Asante mwalimu, na sisi tukutakie safari njema, lakini pia hongera kwa ushindi.
Asante, nashukuru sana.
Hapa tupo na nahodha wa kikosi cha Iringa United. Bwana, hongera kwa mchezo.
Asante sana.
Naona mmeibuka na ushindi, mnachukua alama tatu kwenye kiwanja cha ugenini. Nini siri ya mafanikio team captain?
Siri ya mafanikio kujituma, utulivu, kufuata maelekezo ya mwalimu, kwa sababu tumeshapoteza sana mechi afu kizembe. Kwa hiyo mwalimu alijua mistake ziko wapi. Tumefanya kazi kubwa sana. Mwalimu kafanya kazi kubwa sana kutucoach mpaka hivi tulivyo sasa.
Naam, lakini kuna wakati mliweza kutengeneza nafasi na mlifika, lakini hamkuwa makini katika kumalizia zile nafasi. Labda shida ilikuwa nini kama captain uliweza kuona hilo?
Shida cha kwanza pichi. Pichi kuna baadhi ya maeneo mengi yanateleza. Kwa hiyo pale unapoweka engo upige shuti au umtoke mtu unajikuta unateleza. Kwa hiyo unakuwa uendi movement haziendi sawa.
Asante, sisi tukushukuru, lakini tuwatakie safari njema mnavyorejea huko mkoani Iringa.
Asante sana.
Lakini pia poleni sana kwa msiba ambao umeweza kuwakuta. Tunafahamu kwamba katibu mkuu wa Iringa, chama cha soka Iringa, ameweza kututoka. Poleni sana ndugu zangu.
Asante sana.